Kuelekea tarehe 8 ya mechi ya watani wa jadi ligi kuu soka Tanzania bara Vodacom Premier League, ambapo watakutana uso kwa uso Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini hizi ni taarifa njema kutoka kwao. Mchezo huo uso kwa uso utashuhudiwa na moja kati ya watu mashuhuri kwenye swala zima la soka, na huu ni mwaliko kutoka Tanzania Football Federation, na wazungumzia TFF. Karibu kuweza kufahamu Young Africans na wekundu wa Msimbazi, mchezo huu umepata baraka gani? Sports Update ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mola, make sure unakuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kufahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. Kutoka shirikisho la soka Tanzania TFF, Tanzania Football Federation, limetoa mwaliko kwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika, nazungumzia CAF, Confederation of African Football, Ahmad Ahmad bwana atakuwepo katika mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya kupata mwaliko na kufanya ziara yake ya siku 3 hapa nchini. Leo ni tarehe 5, kwa hiyo hizo siku tatu, siku ya tatu ndio itakuwa ni siku ya mechi ya raundi nyingine ligi kuu soka Tanzania bara Vodacom Premier League, ambapo watakutana Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Taarifa hii imetoka shirikisho la soka Tanzania. Wacha nikusomee na nukuu. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF, yani Confederation of African Football, Ahmad Ahmad atafanya ziara ya siku 3 nchini kwa mwaliko wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambapo pia atashuhudia mechi za ligi kuu soka Tanzania bara Vodacom Premier League kati ya Young Africans na Simba Sports Club. Mechi hiyo itachezwa Jumapili Machi 8 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na rais huyo wa CAF ndiye atakayekuwa mgeni rasmi katika mchezo huo. Wakati ziara yake ya Rais Ahmad Ahmad atapata fursa ya kukutana na viongozi wa serikali kuzungumzia maendeleo ya mpira wa miguu kwa utaratibu utakaopangwa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Rais Ahmad Ahmad anatarajia kuwasili nchini Jumamosi Machi 7 mwaka huu na kuondoka Jumanne Machi 10 mwaka huu kurejea nyumbani kwao nchini Madagascar. Imetoka katika shirikisho la soka Tanzania, Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, leo Machi 5, 2020. Taarifa njema hizi kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kwa sababu ni moja kati ya dabi kubwa sana hapa Afrika, Young Africans pamoja na Simba Sports Club, na mechi hiyo Yanga ndiye atakuwa mwenyeji katika mchezo huo. Moja kwa moja hizi ni habari njema kutoka kwao, lakini pia ni moja kati ya tukio kubwa ambalo linabidi lisiweze kusahaulika hapa nchini. Rais Ahmad Ahmad ni moja kati ya marais wa CAF na ni moja kati ya watu ambao wana kauli kubwa sana kwenye soka la Afrika, hata kauli kwenye soka la Ulaya kwa ujumla, na wazungumzia FIFA. Kwa hiyo hizi ni habari njema kutoka kwa Young Africans, lakini pia shirikisho la mpira wa miguu na football kwa ujumla hapa nchini. Nimekufahamisha kupitia Sports Update ya SamMisago TV. Make sure unakuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo nitakuwa nimekusogezea. Nguvu kubwa kutoka kwao Vunja Bei, Mbet pamoja na DSTV. Make sure tu una subscribe YouTube channel yetu kuweza kufahamu mengi zaidi. See you next time.